Watatu ambao wako AFCON, Ayubu Lyanga majeruhi, Nado majeruhi, na nahodha wetu Sospeter Bajana majeruhi. Kwa hiyo sio watu watatu, ni sita. Lakini hata waliocheza wamecheza vizuri sana. Tungeweza hata kupoteza angekuwepo. Hauwezi kulaumu moja kwa moja kwa sababu fulani hakuwepo, sio sawa sana. Ni kwamba tu wenzetu walikuwa na game nzuri, sisi kuna mapungufu kidogo tulionyesha, wakashinda.
Vipi kuhusiana na wachezaji watatu waliokwenda AFCON, kuna taarifa za kurejea ili muungane nao katika Mapinduzi Cup?
Yaani kama kurudi sio wangerudi kucheza hii game ya ligi, yani warudi kwenye Mapinduzi, wakati Mapinduzi sisi tunafikiria kupeleka wachezaji wa under 20. Sio kama tutapeleka under 20, lakini yani kama ni kuita wachezaji muhimu kutumia kwenye Mapinduzi, hatuwezi kumuita mchezaji kutoka huko aje kucheza Mapinduzi badala ya kuja kwenye mechi hii ya ligi. Kwenye Mapinduzi kitakwenda kikosi hiki hiki, lakini bila shaka atachukua na vijana wetu wengine ambao labda wapate nafasi kwenye timu, tukaone kile ambacho walicho nacho, mwalimu akaone kwa uzuri zaidi ili kuweza kuwatumia siku zinazokuja.
Sema kwamba kama watapita kwenye mchujo basi hawatorudi, ila kama hawatopita watarudi. Vipi, mchujo umeshafanyika na
Wako tayari, wako Kameruni sasa hivi. Tunapoongea tayari wapo Kameruni. Tarehe mosi leo ndio siku ya kuwasili kwa timu zote ambazo zinashiriki AFCON kuanza kuwasili, na wao tayari wako Kameruni.
mnaelekea Mapinduzi Cup, una lipi la kuzungumzia Mapinduzi Cup?
Ya kesho tunakwenda Zanzibar saa 9 alasiri. Tunakwenda kwenye mashindano ambayo si ndio mabingwa wa kihistoria, na bila shaka tutakwenda kuonyesha mchezo mzuri na ikiwezekana tuchukue kombe letu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzee wa Mikito Nunu.